Sekta ya elimu. Historia ya elimu katika mkoa wetu wa Songwe ilianza wakati wa ukoloni wa Ujerumani ambapo wamishonari ndio walianzisha shule katika maeneo ya machifu hadi mwaka 1923 ilipotambulika mifumo ya utawala wa serikali za mitaa kwa maana ya wenyeji, kwa anaitwa Native Authority. Nafasi za elimu zilitolewa na hata uanzishaji wa shule ulielekezwa kwa kadri chifu alivyoona inafaa. Hadi Muungano, mkoa wa Songwe ulikuwa na shule tatu za sekondari za serikali, ambapo wilaya ya Ileje ilikuwa na shule moja ya Malangali na Mbozi ilikuwa na shule tatu ambazo zilikuwa chini ya utawala wa machifu. Hivyo katika utekelezaji wa mpango wa UPE mwaka 1974 kila kijiji kilikuwa kimeanza kujenga shule yake ya msingi, ambapo kasi hiyo haikuendana sawa kwenye elimu ya sekondari, hivyo kuwa na wahitimu wengi wa elimu ya msingi waliokosa fursa ya elimu ya sekondari. Hivyo hatua zilichukuliwa na Mwalimu Nyerere mwaka 61 64 ilifanya shule zote za serikali kupokea wanafunzi kutoka nchi nzima ili kuondoa eneo moja kuwa na wasomi zaidi kuliko lingine kutokana na mazingira yake yalivyokuwa kipindi hicho. Sambamba na utekelezaji wa Azimio la Arusha, baadhi ya taasisi za elimu na afya za dini zilichukuliwa na kuendeshwa na serikali ili kuweka usawa kwa watoto kutoka maeneo yote ya nchi wenye uwezo wa akili kuweza kusoma, hivyo kuwa na mtawanyiko wa wasomi katika mikoa na majimbo yote kwa wakati huo. Mkazo wa kujitegemea katika mfumo wa elimu ulisaidia sana kujenga uzalendo kwa jamii na kufanya watu kutumia nguvu zao katika kujenga miundombinu ya elimu pamoja na barabara. Kwa mkoa, shule ya kwanza ya sekondari ilipatikana mnamo mwaka 1985 wilaya ya Mbozi, ikiwa ni ya mission chini ya kanisa la Moravian. Aidha, shule ya kwanza ya sekondari ya serikali ilijengwa mwaka 1988 ambayo ni shule ya Vwawa Day, ikifuatiwa na Ileje Day mwaka 1989. Takwimu zinaonyesha hadi kufikia mwaka 1975, baada ya mpango wa UPE wa kuanza, eneo la mkoa wa Songwe kwa sasa lilikuwa na wanafunzi 27,327 wa shule za msingi, na hadi kufikia mwaka 2016 wakati mkoa wetu wa Songwe unaanzishwa kulikuwa kuna wanafunzi 248,403, na mwaka 2021 tulikuwa na jumla ya wanafunzi 279,829. Kwa sasa mwaka huu wa 24, wakati wa miaka 60 ya Muungano, mkoa wetu wa Songwe una jumla ya wanafunzi 286,189. Aidha, shule zikiongezeka kutoka chini ya 10 wakati wa Muungano hadi kufikia shule 523 za msingi na sekondari kutoka 0 hadi 154 zilizopo hadi sasa. Katika kipindi cha kuanza kwa mkoa wetu mwaka 2016, jumla ya shule tano za Ilevo zilikuwa zimeanza zikiwemo Vwawa, Ileje, Maweni, Nyerere, Kafule, ambapo zimeendelea kuongezeka hadi kufikia 24 mwaka 2024 kutoka namba ile ya 0 wakati wa Muungano.